Hello, hello, my lovely people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for the returning subscribers. By the way, the returning subscribers, they have the highest number. Thank you so much for always coming back to watch. For the new subscribers, thank you so much. Still, nimeona we have a better good percentage of the new subscribers. Thank you so much and feel much welcome. If this is your first time that you are coming across my channel, kindly consider subscribing to grow pamoja. And in the comment section, ukipatana na mzee pale anasema we grow together, kindly support each other. Mtu asijipende sana, we support each other. So guys, nikiangalia hapa mambo ni mengi ambayo yako mafichoni, mambo ni mengi ambayo yamefichwa, but tuna hope that the Holy Spirit is going to take part. The Holy Spirit itaongoza hii team, sababu guys, nikiona mwenye anawaongoza ni msaliti, not unless Mungu atake kumtumia asiweze kusaliti hawa, but aweze kuwapeleka mahali Bravo hapo. Sababu nikiangalia huyu jamaa wa boat naona ni kama alikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wanafanya exercise, and from the word go vyenye aliitwa pale wakianza safari, kuongea kwake kulituambia maneno mingi sana, sababu alisema kuwa anamjua Bravo, but Bravo ni mtu ako na sifa, yani alikaa ni kama anataka kumsifu Bravo. Nikakumbuka in Mombasa mwenye aliwakujia the time walikuwa wanaenda kuokoa, sijui ni Fredi, sikumbuki alikuwa Fredi na nani, wakati walikuwa wanaenda kuwaokoa, mwenye bot mwenye aliwakujia, kumbe pia yeye alikuwa msaliti. So alikuja pale akawaambia, mimi ndiye nitawapeleka, nitawabeba vizuri, nitawalipisha 10,000, mara anachange anakuwa 5,000, mara anakuwa ni 7,000. Na hivyo hivyo wakati walifika katikati ya bahari, alikuwa anataka kuwarusha kule, simply because alikuwa mmoja wa magaidi. So alikuwa amewekwa pale kama kutega. So ni kama hawa watu wanaendanga kwanza, wanajua ni lazima wenye wanakuja watatafuta boat. So wewe tutakuweka pale ukae mahali unaonekana, so that wewe ndiye watakimbilia wa kwanza kukuita. The same case has applied here. Huyu jamaa ni kama alikuwa amesimama mahali amejiseti, so that wakati watu wetu wataenda kuitana akuwe ni yeye ataitwa, lakini kumbe ni mmoja wa kundi la Bravo. Sababu hata kuongea kwake mara ya kwanza amejiconfuse akasema that mimi nilikuwa na Bravo but niliweza kukataana na yeye sababu ya kutonilipa na nini na nini. Akaulizwa na senior Dave, ni kazi gani ambazo mlikuwa mnafanya? Hapo ndipo amefunguka akasema ile ya kuua watu nini nini, but mimi nilimalizana na yeye, so nitajiunga na nyinyi so that tutaweza kumaliza Bravo. Hiyo ni ile knowledge yenye wamekuanga wamepewa, na huko kwenye anawaelekeza, anaweza kuwa anawaelekeza huko akiwapeleka kule ambapo wale wengine ambao walifanyiwa training wako. So inaweza kuwa ni setup pale. So hapa hawa watu nikiangalia, not unless Mungu wetu asimame na hii team, sababu I can see them winning. I can see the God's power going with them, walking with them. So not unless hapa Mungu wetu apigane hii vita. Hapa hakuna vita ya bunduki ama nini. Hapa ni Mungu atasimama. Hapa ni Mungu atasimama sababu already tumeshapata huyu ni mtu mwenye anajua mambo mingi sana kuhusu Bravo. Na kama wataweza kushika huyu jamaa, huyu jamaa atawaonyesha territory mingi sana. Huyu jamaa ataweza kuwaonyesha hadi kwenye mavingumu anaishi. Huyu ataweza kuwaonyesha kwenye akina Charles wapo, sababu anaonekana ni mtu anajua vizuri stori za Bravo. Ukumbuke yeye ndiye ameweza kuwaonyesha the club ya Bravo. Yeye ndiye anajua boti zote za Bravo. Yeye tukimsikiza akiendelea ama akinarrate the story, anajua what Bravo want in that land. So huyu ni mtu mwenye amefanya kazi na Bravo for long, na huyu ndiye alikuwa amesetiwa pale, hawezi kwenda na hawa watu, na ni lazima ikue alikuwa ameelekezwa Asiwapeleke direct kwenye Bravo na wale wachawi wapo. And guys, I'm thinking, if you can remember the story of True K wakati walikuwa wameenda kuokoa shosho na kale kamshosho kengine kenye kalikuwa pale, kenye kalikuwa kameuza huyu shosho wa Elijah. The first time kaliweza kuwapoteza je, anawaambia hapana, shosho yuko na huku, shosho ako pande hii. Kumbe hakuwa anataka waende kwenye shosho hako, alikuwa anataka kuwa confuse watupe njia. So guys, nikiangalia the same case is applying here. Huyu jamaa anaambia hawa hapana, Bravo na kundi lake huko ndiko wanamalizianga, hawawezi kuwa na huko, wanaweza kuwa na huko. Don't you think kwenye wamekatazwa kwenda, Bravo na wachawi wake wanaweza kuwa wako ng'ambo hiyo ingine? Huyu wanataka kuanza kuwazungusha, kuwapeleka hivi, kuwapeleka hivi, so that ataweza kuficha Bravo, sababu ile uoga iko na Bravo iko in another level. Hata tukiona Bravo akisimama juu ya mawe anajigamba, ana recruit watu. This recruitment guys, si ati ako na nguvu, ni uoga. Ni venye anatafuta watu wataweza kumficha, ni venye anatafuta watu wenye watapatwa on his behalf. Hii ni uoga Bravo ako nayo. Kierere ya Bravo haiwezi kameka akatulia mahali pamoja, lakini saizi haonekani, wamejificha. Na najua Mungu atawafichua huko kwote, sababu Mungu ako na haja na hii kundi ama na hawa wachawi wamaliziwe. And I can see them winning. Naona Mungu akifanya kazi na wao, naona Mungu akiwatetea, naona Mungu akiwasaidia kupigana hii vita. So guys, hata kama Bravo atarecruit watu wangapi, hizo signs wanafanya hapo za confusion za Freemason tunazikemea in the mighty name of Jesus. Shetani hana nguvu, hana uwezo, hana mamlaka yoyote. Shetani hajawahi shinda vita. He is always defeated. God is always the conqueror. Mungu wetu ni mwanaume wa wanaume wale wengine wote. Yeye ndiye mwenye nguvu zote. He is a lion of all the lions. So tunajua the moment, the time itafika hivi, our lion aweze kuguruma, mambo yote itakuwa imekamilika, watu wangu. So tuzidi kuomba guys, sababu mambo inaweza chemka na itachemka. Bado haijachemka, bado haijaanza, itaanza. So tuzidi kuomba Mungu. Mtu akiomba, mtu akilala, mtu akifanya kazi, we remember this team. Nawapenda sana watu wangu, and we meet to the next video. Bye.